Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema na leo tunaenda kujifunza ndoto kuu sita kwamba adui ameshajipanga akuharibie ila wewe hujajua. Ukiona ndoto hizi sita, Mungu anakujulisha kwamba kuna mipango ya maadui wanaotaka kukuharibia. Kumbuka adui yetu mkubwa ni Shetani pamoja na vibaraka vyake. Kusoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, anakwambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali inaweza katika roho hata kuangusha ngome. Na tunaona maadui wetu wakubwa ni falme na mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Ina maana kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza ambao ni wachawi na waganga, lakini na mapepo wabaya wanaotokea kwenye ulimwengu wa roho ili kuharibu. Na hao huwa wanakuja kwa njia ya sauti, kwa njia ya mawazo, kwa njia ya hisia. Ina maana wakitawala miili yetu, wakitawala hisia zetu, wakitawala nafsi zetu, wakitawala roho zetu, ili watutenge na uwepo wa Mungu na ufalme wa Mungu. Lakini tunapojua siri hizi, basi tutashinda. Kwa hiyo unapoona ndoto hizi sita, basi jua Mungu anataka akushindie dhidi ya adui anayetaka kuharibu maisha yako. Ndoto ya kwanza ni unapoona mtu anakulisha chakula. Ukiona unalishwa chakula ndotoni, jua ni mpango wa adui wa kutaka kufunga hatima, maisha, mwelekeo, thamani ya maisha yako. Ukiona mtu anakulisha chakula, jua kuna kitu anataka aibe. Lakini ndoto ya pili ni mtu anakuzini. Kuzini ina maana ni kuleta roho za majini, ina maana kupeleka utajiri, kupeleka mafanikio baharini. Baharini anakaa Leviathani, joka kubwa linalokaa kwenye vilindi vya maji. Na ndio maana ukifuatilia vizuri, majini, maroho ya majoka yanakaa kwenye maji, yanakaa kwenye bahari. Lakini tatu ni mtu anaiba kitu chako. Ukiota mtu anaiba kitu chako, ina maana anachukua ile baraka yako. Sasa utaangalia ameiba nini? Ameiba nguo, ameiba kitabu, ameiba Biblia. Utacomment hapo, utasema ameiba nini, na mimi nitakujibu na nitakuelekeza ilikuwa na maana gani. Lakini tano ni mtu unashangaa anakupaka mavi au matope. Mavi au kinyesi ni ishara ya aibu, ni ishara ya harufu mbaya, ni ishara ya kupoteza mvuto na thamani. Lakini pia matope ni ishara ya uchafu, ina maana unakosa thamani, unakosa kibali, unakosa utakatifu, ina maana ni ishara ya dhambi, ishara ya kujitenga na uwepo wa Mungu. Lakini tano ni mtu anakunyoa nywele. Nywele ni ufahamu, nywele ni maarifa, nywele ni busara, nywele ni mipango, nywele ni ubunifu. Ina maana adui anakuondolea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba uzuri wa kichwa cha mzee ni mvi zake. Ina maana mvi ni ishara ya busara, lakini akitenda kwa uzuri. Lakini nywele, akili ni nywele. Ina maana nywele zikishachukuliwa, ina maana ufahamu wa mambo mengi utapotea. Labda ulikuwa na ndoa, unaweza ushangae unaitelekeza, biashara unaitelekeza, thamani ile ya vitu vingi sana unashangaa vinaanza kuondoka, na yale maarifa uliyokuwa nayo juu ya kitu, labda ni biashara, ni kazi, ni huduma, yanaondoka. Lakini sita, unashangaa mtu anakunyang'anya viatu au nguo. Mtu kukunyang'anya ina maana ni kukosa thamani, ni kukosa haki au kupoteza haki yako ya msingi. Kwa hiyo unapoona hivyo, basi uchukue hatua. Kumbuka viatu ni ishara ya ulinzi, ishara ya baraka za Mungu, lakini nguo pia ni ishara ya utakatifu na ishara ya kibali, thamani na heshima. Sasa unapoona hayo yote yanapotea, yanakosa, ina maana ni mwelekeo wa kwamba unaenda kupoteza vitu vya thamani kwenye maisha yako na unaenda kuharibiwa na adui. Sasa unapoona haya yanatokea, ufanyeje? Cha msingi ni kurudi kwenye misingi ya maisha yako. Je, umeshaokoka? Je, umeshabatizwa? Je, umeshampokea Yesu Kristo? Je, unamwamini Mungu au unaishi maisha yasiyompendeza Mungu? Je, unatembea katika utakatifu? Je, Unaomba, unafunga, unakesha, au umeleta uzembe kwenye maisha yako? Je, ni mtu ambaye umekata tamaa, umechoka, au ni mtu ambaye una mwendelezo kwenye safari ya maisha hata kama unapitia majaribu? Wengi wanapopitia majaribu wanachoka, wanakata tamaa, wanaacha kumtafuta Mungu, ndipo adui shetani anapata mlango wa kuwakaanga kama chips, kama chapati. Sasa lazima ufikie hatua ujue, unapopitia majaribu, unapopitia ndoto mbaya, ni muda wako wa kujiangalia, kujichunguza, wapi umekwama, wapi umekosea, wapi huendi vizuri na Mungu, ili uweze kujirekebisha na uweze kufanikiwa kirahisi. Naitwa Apostle na kuombea kwa Mungu akupe neema na kufanikisha in Jesus name. Amen. Shalom.